Another beautiful day in the building baby. Karibu sana msikilizaji, na popote pale unapotegea sauti hii, basi kwa hakika unakuwa unapata madini makali kutoka hapa Save Talent, na ninayekusogezea story hii ni mimi Kinga for the Voice Master. Utakuwa nami kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, tukiwa tunapiga story mbalimbali kupitia Save Talent. Lakini pia na kuendelea kukumbusha ni kwamba kama huja subscribe, basi hakikisha unabofya kitufe kilichoandikwa subscribe, na kwa hakika utakuwa unapata mavitu matamu matamu kabisa kutoka hapa Save Talent. Bana, mimi nakwambia kipaji kina
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba leo Agosti 31 ya mwaka 2021 ametia saini ya marekebisho ya kanuni za tozo za miamala ya kielektroniki za kutuma na kutoa fedha za mwaka 2021 na kupunguza viwango vya tozo za miamala kwa asilimia 30, huu ukiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Samia ambaye alielekeza tozo zipitiwe upya baada ya kusikia kilio cha wananchi kuhusu tozo hizo. Serikali imefanya majadiliano na watoa huduma za simu ambao na wameridhia kupunguza viwango vya tozo katika miamala ya kutuma na kutoa fedha kati ya mtandao na mtandao mwingine kwa asilimia 10. Viwango vilivyopunguzwa vitatangazwa rasmi kwa tangazo la serikali kesho Septemba 1 ya mwaka 2021, ambapo serikali imesema inaamini uamuzi huo utatoa nafuu kwa wananchi na kuiwezesha serikali kupata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika kama ilivyokusudia wakati tozo hizo ziliporidhiwa na kupitishwa na Bunge la bajeti la mwaka 2021-2022.